Huwezi kuitwa mchezaji mkubwa kila siku na unabakia timu ndogo. Lazima uje ushindane na, yaani uje kwenye timu ambayo kama Galactico hivi. Yaani huwezi wewe kuwa ni Chama unacheza timu alafu mtu anayekupa changamoto anaitwa sio kiungo punda. Umeelewa? Au mtu ndio nasema, yani huwezi kuwa unacheza timu alafu wewe ni kiungo, alafu mtu anayekupa changamoto ni kiungo mkubwa, alafu changamoto unapewa na kiungo punda.
Si nickname hiyo?
Ukija Yanga changamoto unapewa na profesa wa mpira. Umeona tofauti? Do you see the difference, eh? Huku changamoto unapewa na punda, huku kuna profesa mpira. Kwa hiyo wachezaji wakubwa huwa wanataka changamoto kubwa.
Bwana, kuna mengi yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Young Africans, na story kubwa kwa sasa inayogonga vichwa vya habari vya michezo ni kuhusiana na usajili wa nyota Clatous Chota Chama, Zambian International ambaye amejiunga na Young Africans jana mapema asubuhi kupitia ukurasa wa Instagram wa Young Africans alitangazwa kuwa mchezaji halali wa timu hiyo akitokea kwa wapinzani wao wa Simba Sports Club. Kuna mengi yanazungumzwa na pasina shaka pia ulikuwa unatamani kumsikia meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe akiweka sawa baadhi ya maswali ambayo yanaulizwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Karibu sana, nazungumzania hapa, kuna vitu vinavyoweka sawa kwa vile sambamba vya kufahamu kumuhusu nyota huyo na mengi kuhusu usajili ambao unaendelea kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa. Naitwa Diego, picha na kupa Zuberi Sotman. Karibu sana tuzungumze na mwenyekiti wa wasemaji Afrika. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sasa hiyo kidogo tuipumzishe.
Sorry mkuu, ulipiga picha hizi tu.
Hiyo kidogo tupumzishe alafu tuweke maneno.
Sasa ngoja kidogo kijana.
Ndio.
Uone ninachokifanya au unajizima data?
Nakiona. Nakiona. Au niwaambie na wale kule unachokifanya nini?
Ulipewa hii, wewe unastahimili vitu.
Ndio.
Unaweza kuta mpiga picha ndio tunamjadili hapa.
Bana, picha zake huyu vipi huyu?
Picha inajadiliwa bwana, baadaye ukitoka bwana, mbona kama huyo. Kuna swali moja la vijana la kisnitch sana, ukiuliza ni swali la kisnitch zaidi kuwahi kutokea duniani hilo swali. Unajua unaulizwaje na mshikaji wako? Bwana, hivi Tatu uliachana naye? Yaani ujue kuna story uko nayo. Sasa anakujaza kwanza. Akusikie kwanza unakujaje. Ukisema uliachana naye, ndo maana basi. Kuta ni kama unaangalia picha zake pale.
Na pale kuna binti.
Basi umeona umesemaje?
Anyway, tuendelee.
Tuanze mambo ya Chama.
Sasa bwana.
Tunapo huko ni pazito sasa.
Ali mmekamilisha usajili wa Chama. Kila mtu anasema la kwake kuhusu idadi ya miaka ambayo amepatiwa ya mkataba. Lakini sana kwa mitandao ya kijamii inazungumzwa mwaka mmoja. Kwa nini mwaka mmoja? Na ni potential player, na leo pia umekiri ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao mmefanikiwa kufanya kuwasajili.
Kwanza, katika kipindi ambacho mitandao ya kijamii imeandika habari nyingi za uongo ni katika dirisha hili. Wameibuka kina Fabrizio Mafabri wengi kweli kweli ambao hawana uhakika na taarifa zao.
Mafabri.
Lakini la pili, wanaandika kwenye kushindana. Yaani unajua hizi transfer rumors hazikatazwi kwenye football, lakini usizithibitishe. Yaani usifanye kwamba nimeconfirm kwamba Hussein Diego amesajiliwa na timu fulani. Umeelewa? Na unapo confirm unatakiwa confirm kile ambacho kipo kwa mujibu wa huo mkataba na hizo taarifa zenyewe. Watu wengi hapa sasa hivi nimegundua wanashindana. Tena imefika hatua wanazodoana. Yaani kwamba huyu akiweka mimi nikiandika tofauti na kwa ina raha yake. Yaani tushindane, tuzodoane. Sasa matokeo yake imepelekea jamii kubwa ambayo inawaamini imebaki na sintofahamu. Sasa hii sintofahamu ya jamii hii madhara yake ni hawa watu mafabri hawa kushuka au kupoteza kabisa credibility yao kwa jamii. Issue ya Clatous Chota Chama imeandikwa sana na ni sahihi kabisa kwa sababu ya ukubwa wake na transfer yenyewe ambayo inafanyika. Imeandikwa ukubwa sana, lakini ya sahihi ambayo imeandikwa ni 5% tu, nakuhakikishia. 95% ni uongo, ni uongo mpaka yani kuna wakati mpaka sisi tunashangaa. Yaani huyu katoa wapi? Katoa wapi? Sio tu ujasiri wa kuandika hii habari. Nyingi ni za uongo. Sasa kinachotokea ni nini? Jamii imeamini vitu vingi visivyokuwa sahihi. Na sisi kama club sasa, hawa mafabri hawa wana faida na hasara zake.
Hasara zake ni kwamba wanatengeneza pressure kubwa kwa viongozi kila muda kutaka kuthibitisha mambo, kufafanua mambo. Mtu anakaa, kwa mfano juzi kati alikaa tu mtu mmoja, simu yake ishajaa bando, akaandika Al Ahly umetuma Pacome, Pacome anataka kuondoka. Yaani mtu amekaa tu na simu kwa sababu ina bando na alikuwa anapitia habari za Chama, akaona baba akashaingiza chaka watu, sasa anatafuta comeback. Pacome si huyu hapa, timu gani? Al Ahly bwana, Pacome anataka kuvunja mkataba. Umeelewa bwana? Baada ya muda fulani tena anaibuka mwenzake, nipo hapa kuthibitisha Pacome haendi kokote. Kesho na kesho kutwa afisa habari wa klabu anapita utafutwa. Yaani mtu alikaa mwenyewe akabuni wazo lake. Tena mimi natafuta kuanza kuifafanua hiyo taarifa.
Kama bana kweli anabaki.
Yaani mtu mmoja anabuni, alafu sisi wasemaji tunaweza kupata shida ya kuelezea mawazo ya huyo mtu mmoja yana maana gani. Lakini faida yake ni kwamba yanatengenezea engagement kubwa sana, tengenezea biashara kubwa sana. Biashara kubwa kwa maana ya sasa watu wanataka kujua hizo habari na tuzielezee vizuri. Msingi wa swali lako wewe ni mkataba wa Clatous Chota Chama. Si taarifa rasmi ya club tuliyoitoa, Chama ni mwananchi. Hatukumention contract yake ni ya muda gani. Hizo ni hatua kwenye plani ambayo tuko nayo ya kuja kuliendea hilo jambo. Kwa hiyo niwaambie wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans kuhusu mwamba wa Lusaka, taarifa zake zipo na mtiririko wake wa matukio utashuka moja baada ya lingine, moja baada ya lingine mpaka utafikia kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Mmefanya fujo sana jana mtaani kubandika mabango. Kuna baadhi ya jezi pia ambazo tayari mshaziprint nyinyi na Chama Diarra, kuna moja ulikuwa unaning'iniza wewe sana. Bango lile Msimbazi pale lini?
Tarehe yake pia ipo na hatujasahau. Ni vyema kuweka rekodi sawa.
Kwa hiyo kumbe mchezaji ambaye mlikuwa mnazungumza atakiwa bango ni Chama.
Yes, 100% ni Clatous Chota Chama na bango lake itawekwa hapa Kariakoo na lipo. Sisi huwa tuongei alafu tukaacha. Tunaongea na tunatenda. Bango lipo na lini sasa, hapa ndio surprise ilipo. Nani ataliweka pia ni surprise nyingine. Lakini bango lipo.
Wewe si ndio utaratibu wako wa kufanya matukio kama haya?
Safari tunaongeza watu. Hivi unaweza ukaimagine kwa mfano Chama mwenyewe akaweka bango lake.
Si imagine.
Imagine. Tulia.
Hebu imagine wewe
Ndio maana mimi katika vitu Mwenyezi Mungu amenijalia kweli kweli ni kubuni na kufikiria vitu na vikawa na impact nzuri kwa jamii. Matukio ambayo mara nyingi nayafikiria, shirikiana na wenzangu, shirikiana na rais, labda idea yanakuwa na impact nzuri sana. Kwa hata sisi tunaposema bango, tumeshaweka mabango ya 7-2. Ishakuwa tushazoea. Nini cha tofauti kwenye bango la mwamba wa Lusaka? That's where story inaanzia hapa. Ndio sisi tunaanza kufikiria. Yaani nyinyi mnapoishia sisi tunaanza kufikiria. Bango, okay, ishakuwa bango. Story ni nini kwenye hili bango? Kitu gani watu watakijadili? Picha peke yake? Nini tutengeneze kwenye hii bango ili iwe story? Ah, ndugu yangu nakupeleka mbali sana.
madini.
Nayo nakupeleka mbali mno, nakupeleka mbali mno.
Nishazoea pia, nishazoea.
Nimekufuatilia Diego. Kuna interview nyingine ukifanya ni kama umeingia kwenye jukwaa la Cheka Tu. Alafu ukija kwangu unatulia, unachukua madini. Kuna watu wengine ukiwahoji ni kama umeenda kumwangalia Ndalo hivi au Leonardo.
Mfano interview.
Nimeona interview zako za katikati hapo, ni kama unaenda kumwangalia Ndalo au Leonardo jukwaa la Cheka Tu. Watu hauulizi maswali. Unajua Diego, wewe una maswali mazuri, unajenga hoja. Lakini ukifika kwenye mama jukwaa la Cheka Tu na wewe unakuwa kama Nalimi. Na wewe unaanza kuuka maswali sasa ya comedy. Ndio changamoto inapokuja. Lakini sisi tunaangalia kwa picha kubwa kitu gani kitatunufaisha kwenye hii tukio la bango.
Sawa sawa. Ukimsikia mtu ambaye anazungumza kauli hii una kipi cha kumwambia? Chama hajaanza kuzungumzwa leo kutoa Young Africans. Kipindi aondoka Simba na anakwenda Berkane, ilizungumzwa pia akirudi Tanzania atakuja kujiunga na Yanga. Kwa miaka yote 7 ambayo amehudumu Tanzania, misimu mingi amezungumza kujiunga na Young Africans. Hii inatafasiri kwamba msimu huu mmetimiza ndoto yenu ambayo mlikuwa mnaiota kitambo ya kumsajili Clatous Chota Chama. Lijibu hili.
Ni Chama ametimiza ndoto yake ya muda mrefu.
Sio nyinyi mmetimiza ndoto yenu.
Cheza timu kubwa. Yeke vizuri. Clatous Chota Chama baada ya kucheza timu ndogo kwa muda mrefu, sasa ametimiza ndoto yake ya kuja kucheza klabu kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, Young Africans Sports Club. Ukishakuwa klabu kubwa una create platform ya wachezaji wakubwa kuikimbilia.
Kwa hiyo hii imekuwa moment sahihi, na sisi kama club tuna tabia ya kuangalia wachezaji wanavyoanza mpaka wanafika kwenye ukubwa wao, na tukionyesha sasa huyu anaweza kuja hapa, tunatimiza ndoto za huyo mtu. Kwa Clatous Chota Chama ametimiza ndoto yake ya muda mrefu ya kutoka timu ndogo kuja timu kubwa ambayo ni Yanga. Huwezi kuitwa mchezaji mkubwa kila siku na unabakia timu ndogo. Lazima uje ushindane na, yaani uje kwenye timu ambayo kama Galactico hivi. Yaani huwezi wewe kuwa ni Chama unacheza timu alafu mtu anayekupa changamoto anaitwa sio kiungo punda. Umeelewa? Au mtu ndio nasema, yani huwezi kuwa unacheza timu alafu wewe ni kiungo, alafu mtu anayekupa changamoto ni kiungo mkubwa, alafu changamoto unapewa na kiungo punda.
Si nickname hiyo?
Ukija Yanga changamoto unapewa na profesa wa mpira. Umeona tofauti? Do you see the difference, eh? Huku changamoto unapewa na punda, huku kuna profesa mpira. Kwa hiyo wachezaji wakubwa huwa wanataka changamoto kubwa. Yaani kipindi kile David Beckham anaondoka Real Madrid, anaondoka Manchester anakwenda Real Madrid, alikuwa anakwenda kukutana na watu kina Raul Gonzalez Blanco, kina Guti wako pale. Yaani mwenyewe anaona okay, nafika hapa na tunaenda kukutana kwenye wachezaji wakubwa. Umeelewa bwana? Yaani ni sawa sawa unasema umenunua zako Lamborghini ukaipeleka Buza kwa Mpalange, ndani ya siku tatu tu utakuwa umevunja vunja yote chini huko. Kwa hiyo lazima utafute barabara luxury ambazo gari yako luxury itaweza kukaa.
Peleke Masaki.
Yes, kwa hiyo sasa huyu bwana amekuja kwenye eneo sahihi la wachezaji wakubwa wanaopatikana. Kwa hiyo hata sasa hivi angalia kama jana amekaribishwa na Stephane Aziz Ki, maneno machache kabisa. Siku nzuri, karibu mwamba wa mpira. Huyu alimtambulisha, alimkaribisha ni MVP na top scorer.
MVP msimu uliopita.
MVP wa ligi ya Tanzania Stephane Aziz Ki, yes, na top scorer wa ligi.
Kumbe tayari mshampa.
Anasubiri tuzo tu, sherehe zifanyike. Tuzo yake tayari ishaandikwa jina pale, Stefan Ki.
Lakini sio official, sisi hatujaiona.
Tusubiri sherehe tu ziandaliwe apewe. Sasa huyu anakukaribisha, unaangalia profile yake ni Stephane Aziz Ki amenikaribisha. Hujakaa sawa, anakukaribisha profesa wa mpira. Hujakaa sawa, anakukaribisha Daktari Khalid Aucho. Hujakaa sawa, BBD, Big Brain Defender anakukaribisha. Alafu ulipotoka unaagwa labda na punda, umeelewa eh? Labda unaagwa na somba somba, sijui nasomba vitu gani. Yaani angalia the difference. Unaelewa? Kwa hiyo kuna difference wachezaji wakubwa. Huku amefuata class na ndio class aliyokuwa nayo na deserve kuwa hapa.